KERLYIN Mill. Unajua mashabiki wengi wa Simba ambacho walikuwa wanalalamikia sio uzoefu wa baadhi ya wachezaji na kucheza kwenye mchezo. Lakini mwalimu amekuwa akifanya sana rotation. Yes, of course, na unajua haya mambo yamemwendea vizuri jana na ndio maana hizo kelele hazijawa nyingi sana. Lakini kadiri ambapo anafanya rotation kwenye michezo muhimu, yani mpaka sasa huwezi kutabiri kocha cha kikosi cha kocha Fadlu.
Lakini yeah, Tunatakiwa tuelewe sio kwamba Simba ameshajipata 100% pase. Simba bado wako katika utengenezaji wa timu. Tunasema wako kwenye ile system ya growth.
Na
Ni Fadlu tukimwangalia hajazidi miezi 5 kuwa na kikosi.
kabisa kabisa.
Lakini anachotakiwa kupata, anatakiwa yuko kwenye ile system ya growth.
Naam.
Kwamba leo nikiwa naitengeneza sehemu safu yangu ya viungo, ni partnership ipi ambayo itaenda kuwa bora zaidi.
Kabisa.
Tunamwona anaweza akaanza na Debora Fernandes kabla akagoma kuumia, atacheza nao wawili, lakini baada ya Kagoma tunamuona Okejepha akiwa anaingia pale kwenye sehemu ya kiungo, lakini vile vile anaweza akaanza na Debora Fernandes pamoja na Ngoma. Vile vile kwenye wings line tunaona anaweza akaanza na Chasambi pamoja na Kibu Mutale Kibu. Ni bado wako kwenye ile hatua ya growth, bado hajapata partnership ambazo anataka kwenye zile namba zile pair, bado kuna kitu anakitafuta. Na Simba hii tunaweza tukawapa 70% katika nafasi hiyo ya wao kutengeneza kikosi chao. Kama 70% iko hivi na wakikutana na opponent ambaye hajaingia kwenye mfumo wao anaweza kuperform na akapata matokeo, mimi kwangu naweza nikasema ni the best. Tunaona ukuaji wao ukienda sahihi, kwa sababu tunaona jana kitu ambacho walikuwa wanafanya Bravos, walikuwa wanatumia mawings wao kwa aina yote ya kufungua Simba, wakiwa wanatumia pembeni, wakiwa wanapita through katikati ya center backs pamoja na full backs, walikuwa wanaweza kuwafungua.
Naam.
Wanachokuwa wanakifanya Bravos, walikuwa wanatumia counter attack kudondosha mipira yao yote nyuma ya viungo wa Simba, ndio kitu ambacho walikuwa wana win. Tunaona kabisa kwamba kitu kilichotokea Simba, tunaona ni eneo la katikati, partnership iliyokuwa inatengenezwa na Ngoma pamoja na Okejepha ilikuwa inakatika. Ndio maana tunaona wakitumia through pass pale katikati walikuwa wana win kutengeneza counter attack kudondosha nyuma viungo wao.
Dimbani. Dimbani.